Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la sita la mwaka C wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Eliasi na wenzake wafia dini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Yakobo sura ya kwanza aya 19 hadi aya ya 27. Injili yetu natoka Injili ya Marko sura ya 8 aya 22 hadi aya ya 26. Wazo letu kula leo linatoka Injili ya Marko sura ya 8 aya 22 hadi aya ya 26. Wakati ule Yesu na wanafunzi wake walifika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, "Waona kitu?" Akatazama juu akasema, "Naona watu kama miti inakwenda." Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, "Hata kijijini usiingie." Neno la Bwana. Wazo letu kula leo, tunaalikwa kuwa na imani. Katika injili yetu ya leo tunamuona Yesu anamponya mtu kipofu. Yesu anamponya kwa sababu ya imani aliyoonesha kwake. Historia ya maisha ya kipofu huyu wa Bethsaida ni historia pia ya maisha ya kila mmoja wetu. Maana kuna mambo katika maisha yetu ambayo yanakuwa hayako wazi kabisa, na utueleza na jinsi gani ya kuweza kuyabadili. Kuna wakati mwingine tunaishi kwenye usiku wa giza wa kiroho, lakini katika hali hiyo, pale tunapokuwa wanyenyekevu na kukubali wenzetu na kumtambua Kristo kuwa ni nani, hakika hatutaweza tena kuishi katika giza la kiroho. Wengi wetu tupo ndani ya giza nene la kiroho, tumekumbwa na upofu wa kiroho ambao unatushinda na umesababisha tushindwe kumtambua Yesu. Giza hilo limetupelekea kuwa mbali na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kubaki katika dimbwi la dhambi. Basi leo kipofu atufundishe kwenda kwa Yesu tukiwa na imani, ili aweze kuondoa upofu wa giza tulionao wa kiroho. Maana kitendo cha Yesu kumponya huyu mtu mara mbili kinatueleza kwamba Yesu ni mvumilivu na mwenye huruma na hataweza kutuacha hata kidogo. Na Yesu yupo tayari kutusaidia, Yesu yupo tayari kutuponya, Yesu yupo tayari kutusaidia katika hali hiyo ya sisi kuwa vipofu wa kushindwa kumtambua. Tuombe neema hizo tukiongozwa kuwa na imani katika maisha yetu, na hata tunapomfuata Kristo tumfuate tukiwa na imani ili aweze kutusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emanueli Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.